Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 13, miongoni mwao wakiwemo viongozi wa vyama vya msingi vya halmashauri ya Nanyamba, yani AMCOS, na wengine watumishi wa serikali. Watuhumiwa hao 13 wamekuwa wakijihusisha na wizi wa pembejeo za ruzuku za serikali za wakulima kwa kutoa pembejeo kwa wakulima ambao sio wakazi wa maeneo husika, yaani kwa lugha nyingine tunasema wakulima hewa, na kufanya kuwepo na upotevu wa pembejeo za maji lita 300 na mifuko ya salfa 12 yenye thamani kwa ujumla wake milioni 15,880,000. Kwa sasa uchunguzi unaendelea na utakapokamilika tutawafikisha mahakamani watuhumiwa wote 13 kwa kosa hilo la kuchepusha ama wizi wa viuatilifu hivyo. Hili jambo si la mara moja.